Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amemuonya yule ambaye ni kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga dhidi ya kuweza kujihusisha na Rais William Ruto kuweza kubuni tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Kulingana na Kalonzo Musyoka, anasema kwamba Raila hafai kuweza kukubali Rais William Ruto kuweza kumjumuisha kuweza kubuni tume ya IEBC hapa nchini Kenya, ambapo Kalonzo anasema kwamba tayari Raila aliweza kuwasaliti Wakenya na kwa hivyo hafai kuweza kuhusishwa kwenye swala hilo na hafai kuweza kuingia kwenye mtego wa Rais William Samoei Ruto, ambapo viongozi wengi tu wa kisiasa wamekuwa wakimshinikiza Mheshimiwa William Samoei Ruto kuweza kubuni tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ili kuweza kuwateua makamishna wapya wa IEBC, jambo ambalo Wakenya wengi wanasema kwamba muda unazidi kuyoyoma na kwa hivyo Rais William Ruto anafaa kuweza kuharakisha mchakato huo. Hebu tuweze kumsikiza tu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiweka wazi mambo haya.
My worry now is what happens, because Raila and William Ruto are supposed to consort and agree on who becomes the chairperson of IEBC. We made it so easy for my friend Raila Odinga. I hope he can stand strong and act for once in the best interest of Azimio. Because when I last checked, I was still in Azimio. And the leader is Raila Odinga, who appointed me to NADCO. We need to be able now to act in the best interest of this country. This matter of IEBC is the most urgent issue. The people of Banisa constituency lost their member of parliament over a year ago. They're still waiting for a by-election, and others. Why disenfranchise Kenyans because of political expedience? But as I said, I invite you. Maybe I can share with you some of my thoughts on why